Baba, unaitwa nani?
Naitwa Kioko.
Shida ni nini, Kioko?
Shida yangu last year mwezi wa pili nilidanganywa na ango yangu nikatoa mtoto wangu kafara.
Ulidanganywa na hango yako ukatoa mtoto kafara. Alikudanganya aje? Ilianza aje?
Huyo mtoto alipozaliwa aliniambia kama unataka pesa huyo na huyo mtoto nikuonyeshe. Kapelekwa
Angoe sasa. Akwambia uende na mtoto.
Yeah. Lienda na usiku mahali tulikuwa
Pamoja na mtoto na mama yake.
Mama yake hakuwa anajua, mimi nilimwambia naenda nyumbani Na mtoto.
Unaenda na mtoto. Alikuwa wa umri gani?
Kwa miaka 2.
Kijana, msichana?
Yeah. Hao tulipoenda tuliingia kwa nyumba. Lakini nyumba iko na giza. Hiyo kitu nilipewa ni uma.
Uma, fork.
Nikaambiwa ndunge mtoto hapo.
Wapi?
Hapa tu kwa
Kwa mkono. Live kabisa sasa.
Live. Kununua mtoto nikaambiwa weka hiyo uma kwa mfuko. Sasa kaambiwa sasa mambo yako itakuwa mzuri. Nilipokuja huku Nairobi kutoa ile uma juu niliambiwa nisinguze pia hata nikiwa kwa njia mbola mpaka nifike kwa nyumba.
Kwa nyumba Nairobi ama huko?
Nairobi. Kufika huku kutoa nikapata ni mkono tu nimekatiwa hapo.
Mkono ya nani?
Ya mtoto wangu.
Ya mtoto. Ulipotoa tu ukapata ni mkono.
Ni mkono.
Live.
Live. Sasa sikumaliza siku 2 mtoto wangu akakufa. Akachanga, watu wa kampuni walichangia pesa. Kaenda kamzika. Nilipoenda kuna mtu mbili alikuwa na umbili pale Jacaranda. Alikuwa Mkikuyu. Huyo jamaa alininyang'anya hiyo kakitu. Kutoka hiyo siku maisha yangu iko hali mbaya sana.
Alikunyang'anya hiyo kitu, kwani ulikuwa nayo?
Alikuwa natembea nao Kama security.
Kwa mfuko? Kwa mfuko? Hiyo kama mkono?
Yeah. Nilikuwa natembea nao kwa mkono, ai kwa mfuko. Hiyo ndio ilikuwa kama security.
Na sasa ulipotoa mtoto kafara umepata nini?
Nilipotoa mtoto kafara, pesa nilikuwa napata.
Pesa? Aji?
Nilikuwa napata, nilikuwa na hata niliacha kazi mpaka nikaambiwa kazi yangu nakaa kwa nyumba, pesa na napata pesa zimeingia.
Ulikuwa unazipata aje kwa kitanda ama asubuhi unapata aje pesa? Zilikuwa zinakuja kwa njia gani?
Bora tu ikuwe Thursday Monday. Account inapata iko na pesa.
Thursday na Monday.
Yeah.
Account ina pesa. Pesa ngapi?
Ilikuwa natumiwa 200,000
Kwa account?
Kwa account.
200,000?
Ya kwa account. Yaani nilikuwa nimefungua tu biashara huku. Najulikana kama Kanyenze huku. Huku mtaa.
Unajulikana kama?
Kanyenze.
Kanyenze.
Nilikuwa nafungua huku hapa Njenga na Kayole.
Biashara gani umefungua fungua?
Hapa nimefungua boutique 2. Kayole nilikuwa na kazi ya kuchoma welding workshop.
So kila Monday wanakuwekea kama 200,000.
Yeah.
Na Thursday 200,000.
Yeah. Yeah.
Ama kuna siku imekuwa zaidi ama ni hiyo tu?
Ni hiyo tu minimum.
Ai. So wakati kama mkono kalienda?
Katika mkono kalienda mwezi wa 8 last year. Sasa ikakuwa ni hivyo. Pesa zikapotea. Naang'ang'ana kutafuta pesa lakini ibai
Biashara nazo?
Biashara ziliisha hivyo.
Kimeisha kabisa.
Imeisha.
Na umepeana mtoto?
Na nilipeana mtoto. Hata bibi yangu tulikosana, nikamwachilia akaenda. Sasa ikakuwa hata kulipa nyumba siwezi lipa, mimi nalalanga mtaa mtaa.
Unalala mtaa?
Yeah.
My God.
Mi hata niking'ang'ana nikifanya kazi kidogo, pesa haifai kumaliza masaa 12.
Inafanya nini?
Kwa mfuko.
Inapotea.
Napotea.
Ikikaa kwa mfuko inapotea.
Napotea.
Kwa Hivyo hii mambo ya kimapepo ni ya ukweli. Watu wanajenga manyumba na nguvu za kishetani. Sasa hukujenga nyumba?
Nyumba yenye nilijenga ilikwama kabisa. Nilijaribu kujenga lakini imekwama, imeshindikana.
Oh. Umeokoka? Si uokoke leo nyota irudi. Uokoke leo urudie Yesu. Yesu naye atakurudia uanze upya. Si ndio?
Yeah.
Nani hapa hujaokoka uokoke pamoja naye? Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, jioni ya leo nakuja kwako, futa jina langu kwa kitabu ya mauti na uliandike kwa kitabu ya uzima, uzima wa milele.
Yeah. Kuja kwako.
Kuanzia leo ninakataa shetani na kazi zake zote, na kumbali Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aniongoze na anitawale siku zote za maisha yangu. Sema amen. Baba anasema ni asante kwa hao wameokoka siku ya leo, na waombea baraka, na waombea neema, na waombea kuwafunika na wingu la damu ya Kristo Yesu. Mapepo itawarudia tena, hiyo roho ya dhambi, hiyo kiu ya dhambi ikaondoke katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Nataka nikusaidie, nataka nikulee. Sawa. Sasa hii unafanya nini? Hakuna kitu unafanya.
Saa hii kwa ndo nilipata kazi hapo.
Ya nini?
Mimi nimesomea kazi ya kuchoma. Lakini sita ni unaona kama last weekend tulikuja hapa kwa hiyo crusade. Sasa huyu mwimbaji anaitwa Kasolo. Alisema mtu angane akuye na sadaka kuletee. Kanjaribu leo nilikuwa nafikiria nitaamuka na pesa. Nalipangwa masaa ya jioni. Nilikuwa nafikiria nitaamuka na pesa nikuletee. Lakini hata niliamuka nikapata sina hata ndururu.
Na ulikuwa umelipwa?
Yeah.
Pesa ngapi?
Kwa hiyo ni piece work, naweza fanya hata kazi ya 8,000.
8,000?
Wiki moja.
Wiki moja.
Yeah.
So jana ulilipwa pesa ngapi?
Jana nilipewa nusu, nikaambiwa hiyo nyingine
ukapewa nusu 4,000.
4,000.
So ukiamka asubuhi hukuipata?
Sikuipata.
Na ulikuwa umeweka wapi?
Nilikuwa nimeweka tu kwa mfuko.
Lakini ukiamka hukuipata?
Kiamuka sikuipata. Kukula nilikula mzuri jana. Lakini kuamka asubuhi pesa sikuipata.
Pesa hakuna. Sasa wakati ulidunga mtoto mkono, ulidunga ikatoa damu?
Nilidunga nikatoa damu
ya mtoto. Na hakulia?
Mtoto hakulia.
Hiyo saa ukidunga hakulia?
Hakulia.
Na iliingia huma ndani?
Silindunga ikatokezea pande nyingine.
Ngoja. Ulindunga hivi ikatokea pande nyingine. Na hakulia?
Hakulia.
Na mlipokuja na Oriba mama hakukuuliza?
Sasa hata hakujua kama kuna kitu juu ilikuwa imeshafunikwa.
So ulipondunga hivyo damu ilitoka. Lakini mkafunika na nini? Ama hata wewe hujui?
Yeye aliniambia ni nguze tu chini na nifanye hivi tu itakuwa sawa.
Lakini ulindunga ikatoka pande nyingine. Na hakulia?
Hakulia.
Hakusikia chochote?
Hakusikia chochote.
So ulipokuja Nairobi kutoa uma kwa mfuko unapata ni hiyo mkono.
Nika mkono tu imekatiwa hapo.
Nika mkono.
Mahali nilindungia tu.
Fungua. Fungua maisha yake. Fungua wewe, fungua. Ndefu oshwa. Shetani. Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua. Your time is over. Your time is over. Fungua haraka. Fungua haraka. Tuma moto hapa. Moja. Sema fire. Sema fire. Mbele kwa sauti. Sema fire. Wewe ni nani? Wewe ni Oh, Master K, wewe ndio mganga? Eh? Master K?
Yeah.
Wewe uko wapi? Unaishi wapi? Unaishi wapi Master K?
Yagu.
Master K. Mumeua watu kama wangapi?
Watu wanane.
Wanane. Ndio mpate mali.
Yeah.
Aya, sasa wakati umeisha. Toka, chukua virango vyako. Chukua virango vyako. Chukua virango vyako. Chukua virango vyako. Chukua. Master K, chukua virango haraka. Chukua virango vyako. Chukua.
Haraka haraka, weka chini. Ewe na mali nao.
Ame na mali ya.
Eh? We. Master K. Yesu amenituma. Unaenda uendi? Unaenda uendi? Master K.
Yeah.
Yeah. Master K.
Yeah.
Na mimi nimetumwa na Yesu. Yesu amenituma.
Yesu.
Unajua Yesu?
Yesu.
Eh. Unajua Yesu?
Ai.
Eh? Unajua Yesu?
Yesu.
Eh. Unajua Yesu? Hebu onja hiyo. Onja hiyo ya Yesu. Onja hiyo ya Yesu. Inaitwa water of life. Weka chini, achukue, chukua. Weka chini, chukua. Chukulia hapo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Kala kaliwako. Kala kaliwako. Haya, toa. Toa haraka. Toa kaliwako. Unya kala kaliwako. Unya, toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Geuza. Toa haraka. Geuza hivi. Angalia juu. Geuza. Master K. Kunywa hiyo. Kimbia. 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 Tupatie Yesu makofi mazuri. Hii dunia ina mambo. Amka baba. Patia Yesu sadaka ya makofi mazuri. Amka. Kuja. Kuja baba. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea anointing. Pokea utumikie Yesu. Utumikie Yesu. Anointing inakuja juu yako. Friday, nataka kukuona Friday, sawa? Nataka kuona Friday. Na nipe water of life. Shika hii. Shika hii. Nimekubariki. Ukipata pesa, una anoint. Sawa? Ukipata pesa tu, una anoint hiyo pesa. Unasema, "Nimefunika pesa yangu kwa damu ya Yesu." Amen. Tayari.